Na mpenzi mtazamaji, kuna wenzangu ambao walikuwa wakiniuliza maana ya kudago tume ni nini. Sijui mimi pia, labda uweze kutueleza. Na tukisonga mbele, matumizi ya mihadarati yanaendelea kuwa changamoto nchini, haswa miongoni mwa vijana. Mihadarati inaonekana kuvuruga shughuli za masomo kila uchao na hata mahusiano kwenye familia. Hii ni kulingana na taadhima ya chama cha washauri nasaha na wasaikolojia nchini Kenya. Wakizungumza mjini Thika, wakereketwa wa matumizi ya mihadarati wametoa wito wa kurudishwa kwa huduma nafuu za kuwasaidia waathirika wa matumizi ya mihadarati, hali kadhalika kuchukuliwa hatua kwa watakaopatikana na hatia ya kueneza mihadarati.
Utumiaji wa pombe na madawa ya kulevya umeathiri hasa wanafunzi wanarika, kwa sababu unapata hawawezi wakafuatilia masomo. Wengi wao wanaingia wakiwa wengi kidato, I mean, the first years wanaingia wakiwa wengi. Ikifika mwaka wa pili wengi wao wamedidimia, wengi wametoka. Kwa hiyo hii ilisababisha pia niende rehabilitation, na leo nasherehekea miaka 16 kutoka niachane na uraibu wa pombe na madawa ya kulevya, hasa pombe na bangi na sigara. Na ningewaomba tafadhali tujaribu wazazi tuelimishe watoto wetu, na sisi watoto tujiepushe. Wale wameingia, tafuta usaidizi kwa wenye wana.